Karibu binamu.
Asante.
Ndio nilikuwa namtegea shemeji yako chakula hapa. Karibu. Kae.
Asante. Da, kwa tulia kwa hapa maana nimechoka kinoma afu sielewi.
Shemeji huyo. Kama kawaida bwana shemeji. Unyama ni mwingi.
Sana.
Naona safi safi. Show imeisha. Nakubali.
Kitambo sasa maliza kula hapa hivi.
Binamu, hiki nini umefanya?
Sasa hapa nimefanya nini?
Ushaharibu hapa.
Kuharibu nini?
Mke wangu. Karibu nini tena?
Mume wangu wewe uelewi.
Karibu kula chakula.
Tatizo uelewi mume wangu na wewe.
Yaani kumbe nili tu swala la chakula naona kama vile umepanic.
Yaani mume wangu wewe uelewi.
Nieleweshe sasa.
Sasa nikueleweshe nini? Na maana sasa hivi tena niingie jikoni kupika jamani.
Kama sikuelewi wewe.
Ushaharibu, mimi nakwambia ushaharibu, alafu bado unaniambia uelewi. Uelewi nini?
Samati, unajua sikuelewi.
Unielewi vipi?
Yaani umekuwa ukinizungusha zungusha sana kuhusu ile issue yangu niliyokuambia.
Mimi hata sikumbuki ni issue gani.
Kuhusu ile issue ya kushiriki.
Katex. Unakumbuka uliniahidi nini?
Kwani kuna nilichokuahidi na sijakifanya?
Sawa, lakini mbona imekuwa ghafla kiasi hicho?
Ngoja. Kuna ugumu gani kwani? Yaani kufanya mapenzi si kidogo tu, si mara moja tu.
Sawa, kuna ugumu wowote. Lakini nakumbuka siku.
No, please.
Nisikilize. Mimi siko tayari. Sasa tunawezaje kufanya hicho kitu alikuwa hata nyumbani hujafika? Uliniambia hadi ujitambulishe nyumbani.
Matt, hivi ni vitu vya process. Yaani siwezi nikakurupuka tu hivi hivi nikaja kujitambulisha kwenu. Na unajua kabisa kwenda ukweni yani ni tofauti na kwenda sokoni. Unajua nikwambie kitu Matt, nakuheshimu sana. And that's why lazima nitulie, nijue ni jinsi gani nakuja kwako, kuja nyumbani. Si ndio? Kwa sababu wewe ni mwanamke ninayemthamini. Umenielewa?
Ndio, lakini mimi siko tayari. Kama utatimiza ahadi yako, basi na mimi nitakuwa niko tayari.
Matt.
Be.
You know how much I love you. Nadhani unafahamu.
Sasa mimi huu mchana mmoja hamna shida. Wewe mwenyewe unaelewa tunafungaga mwezi mzima, tunakula jioni. Kwa huu mchana mmoja kwangu usione kama kuna shida yoyote.
Tatizo mume wangu wewe hujui.
Binamu, ndo nini hiki umefanya?
Washemeji, wewe kausha hivyo hivyo. Wewe hauelewi chochote.
Msiniletee mapicha picha, mimi zangu nisababisha shiba hapa hivi. Ndio zangu mtaani kuzebenza. Poa. Mimi natembea.
Haina noma. Ulisema wewe ni namba ngapi?
26.
Au sio? Nakubali. Na wewe mke wangu umefanya nini sasa?
Yaani wewe hujui tu mume wangu, wewe hujui.
Haya, nijulishe basi. Haya, sijui, nijulishe. Haya, kuna nini kinaendelea?
Yaani wewe hujui tu.
Haya, nijulishe sasa.
Sasa hivi tena nianze kuingia jikoni jamani.
Hai, Swala la jikoni hilo
Chakula ndio iko akamaliza.
Hilo swala la jikoni nimeshalizungumza hapa, limeshaisha. Tunafungaga mwezi mzima. Sembuse huu mchana mmoja. Ila wewe unaona kama vile uelewi au kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Mume wangu tatizo wewe uelewi, yani ashaharibu hapa yani.
Basi naenda kupika mwenyewe.
Yaani wewe tatizo unachukulia rahisi. Yaani unaona, yani ni kuongea tu yani unaona kawaida. Yaani tatizo wewe uelewi.
Hiyo naelewa, lakini sasa unaangalia na mtu mwenyewe aliyekula. Ni ndugu yako. Ukoo mmoja. Tena inaweza kuwa damu moja.
Basi akula sikatazi. Angekula basi akabakisha hata kidogo.
Sasa ndio alikuwa na njaa sasa. Uende tena kaperea. Si unajua hao huyo binamu yako mwenyewe matumizi ni mengi. Ametoka kwa ameshapiga vitu vyake, amekuja hapa haelewi. Yaani kwanza alivyokuta ile round ile, akaona kwanza ni ndogo. Wewe unamuona ameshiba hapo?
Njoo, please. What's wrong with you? Naomba usinikatae. Na uniambie tu sababu inayokuzuia. Kama una mpenzi mwingine niambie.
Hapana, mimi sina mtu mwingine, ni wewe tu.
So nini shida?
Lakini mimi naogopa sana. Maana mimi hicho kitu sijai kufanya.
Kumbe tatizo ni hilo. Nitakuelekeza.
Kwa sasa hivi hapana.
Unataka lini sasa?
Fanya siku nyingine, maana leo mimi nawahi nyumbani.
Niambie lini.
Nitakwambia kwenye simu.
Sasa kwenye simu mpaka lini? Yaani kama ukiniambia kwenye simu kesho kutwa.
Niamini mimi, nitakwambia kweli.
No, niambie sasa hivi. Lini?
Haya, tufanye kesho.
Wow. Saa ngapi? Niambie saa ngapi? Yeah, sawa. Ole wako. Sasa tunakutana wapi?
Popote tu.
Wow, sawa. Sasa nadhani tukutane Akiza Lodge.
Haya, sawa.
Asante. Hii itakusaidia nauli ya sasa hivi kwenda nyumbani na kesho.
Asante.
Usijali.
Alafu kuna kitu nilisahau kukwambia.
Niambie.
Unajua mimi nilisubiria sana. Naona upo kimya.
Kuhusu nini?
Kuhusu biashara.
Kwani tatizo liko wapi?
Sasa muda unazidi tu kwenda.
Unajua hautaki kufanya biashara ndogo ndogo, yani biashara isiyokuwa na mipango. Umenielewa? So lazima tufanye mipango mizuri. Niko natafuta sehemu nzuri ya kuweka frame. Yaani kuandaa kila kitu, kuleta mzigo ili uanze kazi.
Kweli?
Yes.
Haya, sawa.
Trust me. Umenielewa? Haya. Haya, njoo, njoo. Twende, si unaishi hapo? Haya, twende.
Mwenyekiti. Heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Si jambo mwenyekiti. Ila na wewe kwa uzurulaji ujambo. Umetoka wapi mchana hii? Miguu kama imelambwa na mbwa eh?
Nimetoka zangu shamba huko kuangalia maji.
Sasa mwenyekiti, mimi bwana afadhali nimekutana na wewe. Maana nimekutafuta muda mrefu sana. Sawa? Na kukutafuta kwangu ni kwa sababu ya jambo hili
moja.
Shuleni kwetu pale kuna msichana amepotea haji shule. Lakini nasikia kwamba fununu fununu kwamba binti yule amebakwa. Sawa? Sasa inakuwaje eneo lako wewe mwenyekiti unafuga wabakaji, wanaenda kumkamata binti wa watu, wanamchanua? He, kweli?
Unamzungumzia Zena?
Ehe, huyo huyo Zena.
Taarifa za Zena kuhusu kubakwa kweli Mwalimu Zuzu nilizipata. Na mimi baada ya kuzipata na mimi ikabidi nizipeleke ngazi za juu zaidi ili walishughulikie hili swala. Lakini kuhusu swala za Zena kupotea, hizo taarifa mwalimu sina. Ndio kwanza nazisikia kwako.
Mwenyekiti, bado unanichanganya, eh? Wewe taarifa unazo, halafu hujui binti kapotea lini, eh? Sasa wewe sikiliza mwenyekiti.
Ndio.
Wewe mimi nitaendelea kukutuhumu kila siku kwa sababu hii moja, wewe ni mwenyekiti wa eneo hili. Kwa nini mambo yanatokea lakini wewe hauyashughulikii?
Wewe.
Katoto Merit.
Safi. Wewe unajifanya unakimbia. Unajifanya mara kwa mara unapotea. Sasa leo.
Alafu ikizingatia binti yule yupo katika darasa la mtihani. Mimi nataka nifaulishe wanafunzi na yeye akiwemo. Lakini mwenyekiti, nyinyi ndio mnaperea. Matukio yanafanyika hauyafuatilii. Mwenyekiti, hiyo ni haki?
Mwalimu Zuzu, ukianza kunituhumu mimi utakuwa unakosea sana. Maanake mimi majukumu ni mengi. Na isitoshe hata mama yake Zena inabidi mumuelewe. Hatujajua binti baada ya kufanywa kile kitendo cha kikatili aliwaza nini mpaka ameamua kutoroka pale nyumbani. Hasa nikuombe kitu kimoja mwalimu. Hebu nakuomba utuvumilie hizi siku kadhaa hapa mbeleni hapa, ili swala la huyu binti tulishughulikie. Nitalishughulikia kwa uharaka sana ili huyu binti apatikane na aweze kurejea shule aendelee na masomo yake.
Hapo sasa umeingia penyewe. Sawa. Kama utafanya hivyo itakuwa imesaidia sana. Mimi sitaki kukosana na serikali. Mimi nataka wanafunzi wangu wote wafaulu. Lakini ukifanya hivyo, mwenyekiti, utakuwa umezamiria kunikosanisha na serikali kabisa. Mwenyekiti, mimi naendelea na safari yangu. Sawa? Mimi unanijua vizuri. Naitwa Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini. Wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Mwalimu Zuzu from Bariadi Simiyu. Handsome boy la Kinyantuzu mwenyewe.
Mwalimu bwana, haya nimekuelewa.
Asante.
Hautoki hapa. Ni lazima tuondoke na wewe. Uongo?
Kweli. Hauwezi chochote kile. Na hutaweza hata siku moja.
Una hakika?
100%.
Sikiliza nikwambie. Leo hautoki. Tunaondoka na wewe.
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma,